Halo, Millicent.
Yes.
Nimekupeleka Radio Jambo kwa patanisho, unanipata?
Eh.
Sasa nilikuwa naomba
Eh.
hiyo maneno ilitukosanisha, tusameane, nikusamehe pia mimi unisamehe.
Shida mimi sio Yesu.
Hello.
Yesu ndiye ananisamehe watu, lakini mimi sio Yesu.
Ha? Unasema?
Mimi sio Yesu.
Eh,
Yesu ndiye ananisamea watu.
lakini sikumkosea Yesu, ni wewe ndio ulinikosea nikakukosea.
Eh, lakini siwezi acha.
And they delayed. They report, they brought us at the time, and on that day, they did not say, they did not do what they did not do what they did not, huh? And they did not.
Mama, shikamoo.
Atakuwa wewe ni bangi yako tu. Paka mweusi mbwa buluu wewe. Na mwaka huu usipooa utaolewa. Paka wa buluu wewe. Mbwa mweusi, nguruwe mkubwa wewe. Pisi kali. Jinga.
Wewe nimekulea na mababa hawa.
Watatu.
Ehe.
Wako wapi hao baba?
Washakufa. Na mpaka wanakufa hawajuani. Mimi ni komando wa kiasi gani? Na kila mtu alikuwa anahudumia kivyake. Sasa atanishinda huyu kunguni.
Nakwambia hii Kenya ukipata tu msichana mwenye ametulia, mwenye ako hard working, anajituma, anafanya nini, lazima ako na mtoto.
Mi sina.
Sijasema wewe. Wewe ni jampasi, naongelea warembo.
Nikikula nakula na wasiwasi. Omera, nimechoka. Mimi ni mwananchi.
Eh.
Sisi ni watu tunaitwa devil worshippers.
Eh, devil worship.
Ndio nataka uingie ukujumuike na sisi.
Ya, hapana. Mimi sitaki hiyo mambo ya devil worship, please forgive.
Ushaingia Isabella.
Ah ah.
Tafadhali sauti yako ishachukuliwa. Isabella.
Wewe sema.
Karibu sana kwenye chama.
Hapana, mimi tafadhali nisamee, hiyo ni wrong number. Wewe tafuta watu wenye mko na hiyo group ya devil worship. Please forgiveness.
Nishaandika jina lako.
Hapana, nitoe please, nitoe kabisa, toa jina langu.
Basi leta mtoto mmoja.
Shetani ashindwe.
Leta mtoto mmoja. Halo.
We, Isaac, ongea na mke wako.
Hello. Hello, hello babe.
Obongo bwana Vulai.
Mambo.
Umechanganyikiwa?
Kwa nini?
Umeharibu kila kitu.
Kwa nini hivyo?
Obiye buli zinto leshingwa chama kana kumbafu.
Kwa nini hivyo sasa?
Leshingwa chama kano, leshingwa chama kano, sijaribu kupiga kwa simu yangu na siku ingine. Stupid.
Ni aje?
Mnakujanga hivi na hapo mnapatia watu mimba, nani hawajui?
Nilikuwa nataka kukuuliza.
Niko na mtu anaitwa Babuji.
Tena wewe kwambia nataka mtu.
Nilikwambia, nimekwambia niko na mtu, ona kenyewe nako shida yako ni nini? Go home.
Nilikuwa nataka kuuliza nje kama inapita.
Sitaki kujua, sitaki kujua trepit, so unaona inapita. Ona kwenye macho kama birikoria.
Shindwe.
Jina naitwa Josephine Mwangi na mimi ni mama Gen Z, na nimekasirika sana na hawa watu wanacheza na sisi. Watoto walikuwa kwa siriti juzi wakitangatanga huko wakikufiaga huko. Hao akina Badi walikuwa wanatuambia Ruto anatufinya. Ni nini kizuri wameenda huko wakapata, ndio wakuja watugeuke sisi mama mboga na watoto wetu. Wanataka watoto warudi tena huko kwa siriti, waende wakakufia huko. Tumekataa.
Tulierefuka wakati ya ujinga uliondoka. We are tired for tired Kenyans. Sitaki ikirudi nitatoa nguo Kenya, nitembee bila nguo na hawa watoto kwa street. Hatutaki ujinga, mnatusumbua akili kabisa. Tumetoka. Na kama Ruto unasikiaga, sikia venye mama mboga anasema.
Kupenda kama unajua kenye napendanga sana unanileteanga na kupenda kama kitu hicho.
So useme wakiti wasikie.
Si ni chipo?
Ya sawa. Sawa.
Na mimi bado nakupenda sana.
Sawa.
Haya.
Wow. Sawa. Kiti.
Akiaka Kiswahili. Kiswahili bado. Jina yangu ni Jena Dhiambo Uduny. Unakaa hapa karibu. Mi narudisia asanti kwa sauri ya hii kazi. Unaona kama kijana bado ni kidogo, unakuja hapa najengea kijana naitwa Juma nyumba. Mi narudisia yeye asanti.
Wacha tumpigie, wewe ndio utajua kuongea naye vizuri.
Sawa ma'am.
Eh, ndio hiyo inaita.
Hello.
Eh, hello. Wakire.
Eh, Wakire buya.
Charity anataka kuongea na wewe.
Ati Charity?
Eh.
Kwani hayuko shule?
Ndio amekuja, anasema ati ametumwa sifikiri ya shule.
What?
Ati sifikiri ya shule.
Jesus is
Ati ametumwa nini?
School fees, ma'am. School fees.
Sufirikis.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
School fees.
Eh, chukua kuongea na yeye.
Dad.
Ati umetumwa nini?
Karo ya shule, Dad.
Ati umetumwa karo ya shule?
Yes, Dad.
Si nilikuchukulia HNF?
What?
NHIF, Dad. NHIF si ni ya hosi, Dad.
Kwani hiyo haiwezi ikatumika?
NHIF ni different na school fees, Dad.
Si waliniambia ati HNIF inasimamia bili yote.
Allah. Allah.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
NHIF ni different na school fees, Dad.
Kwa nini wamekufukuza kutoka shule? Si wangenipigia simu wakiwa kwa shule? Mbona sasa wanakusumbua kwa njia?
Eh?
Ama kama hao walimu wanataka pesa sana, si wakujie basi kwa nyumba?
Jesus is Lord. You know you can be prosecuted for that.
Kwa majina inaitwa Teresina Ndhama. Nilikuwa ushirika, ninashirikiana na hii kanisa na mtoto wangu hiyo siku amenyolewa, tulikuja kwa kanisa baada ya saa 5. Nikaambiwa mimi niketi chini nishike mtoto wangu kama vile nimemshika akikuwa mdogo, alafu nimtolee matiti. Nikaketi na niliambiwa ni wamama wawili. Nikaketi nikashika mtoto wangu vile tu waliniambia, nikashika mtoto nikamtolea matiti, alafu badala ya hiyo wakaniambia niamuke ati nichukue hiyo mtoto wangu nimpeleke mahali nimunyolee hiyo nywele. Mimi nikaambia hiyo mama, mimi sitaki kunyolea mtoto wangu. Badala ya hiyo tukiimba tu kwa kanisa, wakachukua mtoto wangu, lakini mimi sioni. Wakachukua hiyo mtoto wakampeleka hiyo kanyumba kalikuwa mahali, wakanyolea hiyo mtoto. Yaani badala ya siku 3 tukikuwa nyumbani na hiyo mtoto, nikamuuliza ile huduma uliambiwa ufanyiwa ulifanyiwa? Mtoto akaniambia tulienda naye, wakanifunga macho, wakanilaliza, wakaninyolea hiyo nywele na kisu, alafu badala ya hiyo wakachukua hiyo nini ya vidole. Wakachukua hiyo alafu wakaniambia niamke. Mtoto akaniambia kuna mambo ingine mama sikuambii. Nikamuuliza mambo gani? Akaniambia kuna siku walinitolea nguo zote, wakanilaliza, wakanipaka naicho, mafuta, vitu vingi sana. Mtoto akaniambia mimi nimefanyiwa hiyo, nikiambiwa ati ni huduma. Alafu badala hiyo wakachukua nguo yake ya ndani wakakata mahali fulani, wakaenda nao nguo mbili hiyo siku, alafu na hiyo ingine mbura Wakachukua, akiwauliza mnapeleka wapi, wakamwambia ati ni huduma alifanyiwa. Na kutoka hiyo siku mtoto wangu akaendelea kuharibika, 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 na mpaka saa hii hakuenda mahali, hata hiyo shule alienda hakuenda, aliachia shule form 3 na saa hii ako mzito.